Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel ameshtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi.
Lempurkel ameshtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi dhidi ya baadhi ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Laikipia.
Wakati huo huo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inataka mbunge wa Tiaty William Kamket azuiliwe kwa siku 14 ili kuwezesha kukamilishwa kwa uchunguzi wa madai ya mauaji na wizi wa kutumia nguvu kwenye kesi inayonuia kumfungulia.
Inadaiwa kwamba tarehe tofauti kati ya mwezi Mei na Julai, aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel alitoa matamshi ya uchochezi dhidi ya baadhi ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Laikipia. Upande wa mashtaka unasema kwamba matamshi hayo yalichangia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Lempurkel alikanusha shtaka hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000.
Release of the accused person on cash bail of 150,000 is reasonable, and I do grant him bail of 150,000, and he shall also provide to the court his contact details, including residential address and client contact form, which will be provided.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 22 mwezi Septemba.
I will begin.
Umbali wa mamia ya kilomita, polisi wamewasilisha ombi katika mahakama moja Nakuru wakitaka mbunge wa Tiaty William Kasait Kamket azuiliwe kwa siku 14 ili waweze kukamilisha uchunguzi kwenye madai ya kuhusika kwake na mauaji ya ghasia katika kaunti ya Laikipia. Maafisa wa idara ya upelelezi wamemhusisha Kamket na ghasia katika kaunti ya Laikipia ambazo zimesababisha vifo vya watu 8 na mamia wengine kulazimika kuhama makwao. Mawakili wa upande wa utetezi hata hivyo wanasema upande wa mashtaka haujatoa sababu za kutosha za kuendelea kumzuilia mbunge huyo. Hakimu mkuu Lilian Arika ataamua ombi hilo kesho asubuhi. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.